Incoming MP wa Kisumu Central. Mimi ni supporter kamili wa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Shida yenye tunapitia hapa Kenya haikuanzwa na Dr. William Ruto. Shida yenye tunapitia kama Wakenya ilianza na wakati wa Moi, ikakuja kwa wakati wa Kibaki. Hiyo shida tukaipigia kura 2007, tukasema Kibaki aende, akakatalia kiti, akapatia ndugu yake Uhuru Kenyatta. Hiyo shida ikakuwa transferred mpaka kwa hii uongozi ya William Ruto. William Ruto amejaribu kama mwanaume kurectify shida yenye ilipitizwa na hao viongozi wa kwanza mpaka saa hii. Amejaribu kung'oa makosa, amejaribu kuleta usawa katika nchi ya Kenya. Ndio maana leo tunaweza ona Mjaluo akibeba docket ya finance, tunaweza ona Mluya akibeba docket ya cooperative. Lazima tutoe shida, tuwache kuzunguka zunguka kwa shida hivi. Shida sio William Ruto, shida ni hiyo uongozi mbaya yenye alipata, this trillion debt yenye iko kwa treasury right now, yenye Wakenya wanasuffer. Kenyans, we are going angry not because of William Ruto, because the debt kept on recycling itself through government, from government to government. Saa hii tunapigania na mnaona saa hii IMF ilisema Kenya imetoka from 7% imekuja 5%. It means we are positively going. Tunaipunguza, na tukipunguza shida ya Kenya, lazima Wakenya waumie kidogo. I know by 2027 Wakenya watakuwa wanashiba, vijana watakuwa na kazi, health sector tutakuwa tumenyorosa, manyumba tutakuwa tumejengea kila mtu. Shida sio President William Ruto, na mtu mwenye anadhani ati Ruto ataenda 2027, hiyo ni ndoto ya mchana. 2027 Ruto atatoka kwa gari na Raila Amolo Odinga atakuwa juu ya gari, tukileta usawa katika hii nchi. Nyinyi mnacheza ati inatembea
Uliza uende. Achana na Natembeya.
Ati Gachagua mkabila wa mwisho anaenda kudanganya Waluya huko. Waluya wanajua mali wanapiganga kura and they are voting there to salvage this economy.